Shalom watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina safi na kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa hii, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Ninakukaribisha kwa hii channel. Kuna mafundisho mengi ambayo yatakujenga na yatakusaidia katika maisha yako ya wokovu. Ya mafundisho haya yanatoka kwa Roho Mtakatifu, maana yeye ndio mwalimu wetu. Anapofanya makao ndani yetu, hakika anatufundisha. Amina, amina. So yeye hutuelekeza kwa njia ambayo ni sahihi. Neno linasema kuna njia ambazo zinaonekana zipo sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hizi ni mauti. Na tukisoma tena katika Biblia, kitabu cha Hosea 4:6, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bila maarifa haya, wapendwa, tutapotea. Juzi nilikuwa napitia TikTok nikaona mhubiri fulani anahubiri mafundisho ambayo yalinifunja moyo kwa kweli. Hebu naomba tumsikize hapa ndio tuweze kufafanua.
Hasa we kafia ukifunga 40 jours, tumachafu tunabakia sasa twatate Garçon gani atakupenda? Bumaziba umekauka. Kanyuma huko hakuna kitu. Garçon gani atakutamani we mjinga? Njoo unaenda tena kwa ile umbwa mwitu. Mari de nuit yako. Pastor niombe na mimi nipate bwana. Wewe uishakauka saka tate. Bwana gani atakupenda? Kula vizuri, unawe vizuri, utakate. Ukivaa kanguo kanashika, utamanike. Oh, mtadanganywa mpaka wapi bwana? Na hii madini ya wazungu. Eh? Eti Kristo alisema kuna wengine wezi isipokuwa katika kufunga na kuomba. Kufunga nini? Kufunga nini? Wakati Kristo alikuwa na wanafunzi, ulisikia aliwaambia basikule, bafunge? Ulisikia wewe? Mpaka Mafarisayo na wanafunzi wa Yohane walikuwa wanafika kuwatake Kristo. Mbona wewe wanafunzi wako abafungake? Sawa vile wanafunzi wa Yohane Mbatizaji na Mafarisayo. Akamwambia, je, mwenye na bwana harusi huko ku table d'honneur baisha tia makuku pale zinavaa mashenete ya vitu ya maonyo na mambuzi na mavin kila kitu. Je, mtu mwenye na bwana harusi anaweza funga? Akasema jamais. Mimi siku mtabanyang'anya bwana harusi ndio watafunga. Mnazoea kufunga funga juu hamna bwana harusi. Na bwana harusi ni Kristo. Kanisa liliko na Kristo hawezi kuoblige bashirika baende funga funga. Kwa mlianza fungia mshapata nini? Ni maestoma, vichwa kuuma, mnakufa mbio, mnasamuka, mnakauka mpaka bwanako anakuacha. Juma ya mwili ishakauka, anajifuatia wanawake wengine. Kisha unaanza lialia. Mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. We na ujinga na upumbavu wako kuna funga funga. Fungula, kwenda kula na unywe ushibe, uburudike na mshukuru Bwana.
Ya hapa anamaanisha kuwa watu wasifanye maombi ya mfungo, ya in short. Ya alafu kitu kingine, wasichana yani wavae nguo ambazo zinawabana, yani ile atokelezee mwanaume amuone. Ya hiyo ndio huyu mhubiri anajaribu kusema. Na tukisoma 1 Timothy chapter 4 kuanzia verse 1. Timotheo wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Hizi ni roho zidanganyazo. Yani siku za mwisho wengi watajitenga imani wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haya ndio mafundisho ya mashetani ambayo wahubiri wengi wamekita mizizi kwayo. So wanapotosha kondoo wa Mungu, na kwa kweli Mungu atawaadhibu. Mungu atawaadhibu. Ndio Biblia imesema pia, so wengi watasema Bwana Bwana, nilifanya kile na hiki, lakini atasema tokeni hapa enyi mtendao maovu, mimi siwajui. Ya tujihadhari sana wapendwa na mafundisho ambayo yanakuja. Usiwe mwepesi wa kusikiza na mhubiri bila kuambia Roho Mtakatifu akuongoza ama akupe hiyo roho wa kupambanua. Ya muombe sana karama hiyo ya kupambanua ukapokee, ili uweze kuepukana na hizi roho. Uziache kabisa hizi roho kabisa, usifuatilie mafundisho ya mashetani ama hizi roho zidanganyazo. Kuna wengi ambao wamevalia mavazi ya kondoo nje, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Bwana asifiwe. Shalom.